So wakaniambia watanipigia simu ligi ikiisha.
So hii ni Kayole?
Kayole Starlets.
ATM amekuambia atakupigia simu.
Goalkeeper trainer, huyo coach nilikuwa naongeanga na yeye.
Amekwambia utapigiwa simu.
Yeye atanipigia simu. So hakunicall bado. Ah, nilifeel vibaya by the way. But sikuwahi choka kutrain. My good thing is watu tulikuwa tunatrainingi nao hapo Ligi Keepers, wengi tuko na matimu. Wengi. So nilikuwa najiangalia mimi, mi ni dem, sina timu. Unapata mtu ni senior ako hapo, pia ana timu.
Ana timu.
Pia tuko sakanya wote. Na hiyo Ligi Keepers Foundation, opportunities coach yangu alikuwa anapatana nazo si mingi za mademu.
Ni macheza machali.
Machali mob. Tukatrain tu, nikatrain. So kuna wakati heartbreak ilinitwanga.
Ya ile love.
Ilinitwanga design nyingine hadi niliongezewa maji. Ah, guys, walai, msijaribu nini, mapenzi ni mbaya.
Drip tena juu ya love. Waambie hiyo tena. Waambie.
Mapenzi ni mbaya. Ladies, hawa watu wana huruma. Hawa kwanza wa Manchester United. Hawa-
Sema mimi siko hapo. Sema mimi siko hapo.
Lakini si yeye.
Thank you. Eh.
Lakini wana huruma. Hawa watu wataki kujua. Niliweka hadi silver ya meno ndio nikismile wanione. Hawanioni.
Analeta hadi meno ya silver. Ndio ukismile, hebu tuonyeshe bado iko. Ay, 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 ay.
Achana na hawa watu. Hawa watu wana huruma. So that heartbreak ilinipiga design yenyewe. Healing process ilikuwa ngumu, ndio nikaanza gym. Hapo ndo nilianza gym.
So which year is this?
2023 ikiisha.
2023, okay.
Eh. Mkitaka kujua Celine Nekesa, hiyo time nilikuwa nimejazwa sijui ni love potion kwa akili. Niliacha gym nikarudia love.
Sema walai.
Nikalamba down.
The same same person.
Kalamba down.
The same same person.
Sasa 2023 niliamua sichezi ball tena.
Hey.
Acha nipige love. Hapo ndo hizo ndo makosa nilimakingi mpaka sahii nasemanga singezimake ningekuwa far by the way. Ingekuwa mimi ndo niko national team. So 2023 iliisha, sina achievement yoyote.
Unaona akina Anet sasa wameenda police.
Wameenda Yeah, watu nimewaona wakicheza ball, madem nimecheza nao ball, wamefika. Ukiangalia kwanza kuna dem fulani nimecheza na yeye, nampenda sana mpaka wa leo, anaitwa Karinda, Lona Nyarinda. Nimemwona akicheza ball, amefika. Mimi niko hapo. And I remember Kibera kuna matournaments nyingi Bracho. So anytime inafikanga December ama season imeisha, waheshimiwa wanakanga tournament. So kuna wakati walikanga tournament, inaitwa Tunisini tournament. Ilikuwanga Kalwa huko kwetu. Hapo kwa hiyo Tunisini tournament ndo nilipatananga pia na wasichana wenye wamecheza ball wenye wanajijua vizuri. So wachana na hao wangu niko nao. Na I remember that was 2024, 2023 ikiisha sasa hapo vizuri December.
Last year. 20 oh, okay, last year but one.
Last year, 2024, 2023, yeah. So hapo ndo nilipatananga na msichana alinifungua akili, Elizabeth Wambui.
Elizabeth.
Speed winger.
Speed wing.
All the best in your game today, nakupenda sana.
Sawa.
Elizabeth Wambui ndio alinitoa kwa stairs nilikuwa nimekwama. So hapo ndo nilipatananga na huyo dem kijokes tu. Alafu by that time nilikuwanga na damu moto na baba silver kwa shingo. So tulikuwa friends na akani take through the journey. So aliniuliza unacheza timu gani? Nikamwambia mimi sichezi ball, nimeacha ball. Unadu? Nikamwambia mimi nauzanga juice. Juu by that time hiyo Tony Sim tournament inaendelea, kuna hadi ya mademu. Mademu wanacheza, mademu wenzangu wanacheza Na mimi sichezi.
Na wewe ucheze. Unaona inakufrustrate.
Sana. Hapo iliniuma. Mimi mademu wanacheza ball, ule ni level yangu. Mimi nimekuja na juice. Mimi by then nilikuwa nauzanga juice hiyo time, at least ni sustain wazazi wangu.
Yeah, definitely.
So aliniuliza mbona huchezi ball, nikamwambia nikicheza ball, hii pesa nimeingiza kwa ball ni kidogo, nikiuza juice napata mob. So niliamua niuze juice. Akaniambia fanya aje Nekesa, wewe rudi ball. Si ati ni journey, kila mtu ako na level yake na kila mtu success ya kila mtu, ya time ya kila mtu.
Na time yake.
Akaniambia nirudi ball, nikamwambia mimi sina team. Akaniambia wewe mwenyewe inabidi utafute team.
Siwezi kutafutia team because level yetu ni different.
Ni different.
Alafu hiyo team anachezea Gaspo. She's one of the biggest The biggest names.
names.
Kitambo ni hook mali niko pali niko huko down na yako huko juu. Ngumu.
Inahitaji Extra work.
Extra. Sasa akaniambia Nekesa juu, alafu mali tunaishi anaishi mbali, mi niko Kibera, akaniambia Nekesa wewe ndakupata. Ndakupeleka kwa hii journey but you the ball. Akaniuliza uko na agent? Sina, niko zero. Akaniambia wewe fanya aje? Wewe piga training utafute timu utakuwa ukitrain nayo. Nikaanza kutrain sana Vijago. Coach Vijago, Rama Vijago ni coach mfiti by the way. Hata alikuwa anaona nikitrain na hiyo Lady Keepers Foundation, juu pia alikuwa with the Lady Keepers. Akaniambia nikuje nitrain naye. Pia huko Vijago timu yake huko Premier League madem, which is wana perform vizuri.
Ana perform vizuri.
Mademu wako hapo the ball pia wanajua ball. So nilipia nikabuild hiyo confidence yangu. Sasa ndo nikaamua nataka kurudi ball. Coach Vijago akaniambia ndakusign next season tukianza. By mistake ni sitegemeangi football pekee. Mi ni pia niko na majob job zangu.
Zako zenye.
So yeye kwenda kunisign nikapata job. Na hiyo job nilipata ni advocacy. Juu mi nimesomea brain. Nimesoma counseling psychology. So hiyo nafanya na mental health. So hiyo time kuna organization inaitwa Shofco ikanichukua nipige work.
With the introduction of Shofco, naona imekuwa by the kila mi huiona kila mahali. Kitambo sikuwa naelewa ina deal na nini.
Yeah. So Shofco, Shining Hope for Communities in full. Shofco vile nimepick nilianza kupiga job sana. Na hiyo time nikifanya kazi na Shofco, nilikuwa nafanya kazi na mwenye Shofco, the CEO himself, Kennedy Odede. Ndio nilikuwa nafanya naye kazi one on one. Bro, kwa safari zilikuwa mob.
Mingi.
Safari zilikuwa mob, safari zilikuwa mob mpaka nikaacha kutrain. Nikaacha kabisa sasa. 2024. Nikaacha kabisa. So 2024 January ikaenda, February ikaenda, sichezi ball. Niko. Na sasa kuna best yangu akaniintroduce sasa kwa gym sasa tena vizuri sasa upya.
Amekurudisha tena.
Amerudisha wewe kwenye gym. Sasa ndio nikaanza kupiga gym. So nilipiga gym, gym ikakop. Wenye wananifuatilia kwa media zangu wataona. Gym ilikop mpaka nikaamua nisome fitness coach. So gym kukop, hapo kwa gym ndio nikapatana na manager wangu. Anaitwa Solo.
Solo. Hey, Solo bana, Solo shout out. Amesaidia yani anyone mwenye naletanga mdem yoyote nimeintroduce kwa hii show ananiambiaga something positive about Coach Kolo. He was once a player and right now he's doing stuff by that for the ladies and I'm proud of him. Hao ni unsung heroes but wanafanya vitu chini ya maji.
Vitu chini ya Maji. Aya, so agent wangu, nikapatana na agent wangu hapo AV Fitness. So AV Fitness gym iko King'ara Road.
Heavy Fitness.
So AV Fitness gym ilikuwa ukienda you pay.
Yeah, and it's a huge amount.
It's a huge amount.
I've trained there.
Yeah. So by the way ukiniangalia hivi Bracho, mimi ni dem naongea natembeanga na favor ya God. Relationship yangu na God iko so close yenye sidaingi kuifail because huyu God amenitoa far. So mi niliambia God naenda kwanza gym mali mi natoka Kibera, wewe unajua mi sina do, but niliambia God nataka kupiga gym. So vile niliendaga gym nikaongea na coach wangu, coach wetu anaitwa Coach Clyde wa Simba Sports. Nikaongea naye nikamwambia coach, mi iko hivi na hivi na hivi, sina uwezo ya kulipa gym but mi nataka kutrain. Unacheza ball? Nimeacha ball. Mbona sina team? Dream yako ni kuwa nini? Ni kuwa nini? Kaambia mi coach, kama sitacheza ball, ili nikuwe fitness coach ama physio ama doc. Akaniambia ni sawa. So hapo ndo vile nilitrain nikatrain nikapatana na Solo. So Solo akaitwa Christopher. So Solo ndio alinishikilia pia kwa journey yangu ya football. So Solo nikamkutanga ndio manager wangu. Solo nikamkuta nikamwambia niache mimi naitwa Nekesa nachezanga football. Akaniambia Nekesa nakujua. Nachezanga football but sina team. Akaniambia una team? Akaniambia hebu ngoja. Hiyo saa akapigia timu imekusha iko huko Maisha. Akapiga na watu Mathare.
Nadhari.
Akapigia coach wa Mathare na akamwambia mimi niko na kipa wangu ako hivi na hivi na hivi. By God's grace Mathare ilipost iko na trial 2024 2025 season, hii season ndio waanze season. Wakaposti hiyo kuna trial. So leo akaniambia on Friday, I remember ilikuwa Wednesday. On Friday enda Maisa, enda trials.
Enda
Ukifika huko ukiambiwa upige trials wewe piga. Ukiambiwa usipige trials wewe uko tu sawa. Lakini utaambiwa Yeah, but ukienda huko sema Solo ndio amekutuma.
Wewe tulia.
So mi nilienda Mathare hiyo Friday asubuhi. Nafika nilifikanga mapema.
12 ni saa 3. By saa 2 na dakika 12 nilikuwa ground. Nimefika huko kwanza nika inspect ground, nikaona vile ground inakaa.
Inakaa.
Kaeni mkijua guys, mi ni mtu nimekaa nje, sichezi ball hiyo time. Nimeacha kupiga training, nilikuwa napiga tu gym. Nimetense because Mathare si timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu Ilikuwa inataka kupanda ligi.
Ni timu kubwa.
Unfortunately hawakupanda hii season. Haya, coach wa Mathare ni coach Anti, one of the biggest coach in Kenya, and coach kwa national team.
Biggest coach,
So nilikuwa ile uoga kwenda kuface coach wa national team, but nilijipatia morale. Mi ni msee naomba, so niambia God anisaidie. By God's grace, hiyo siku ndio nilienda, hiyo confidence nilikuwa na, nilimwaga confidence tu hapo na nikachukuliwa Mathare.
Akakusaini.
Wakaniambia tulete release Monday ukikuja training. So Monday nikaenda release Sunderland, wakanipatia, nikaenda Mathare. So hapo ndo nilijoin Mathare na ilikuwa August, ndo ningoje ligi.
Last year.
Last year. So nikatrain na Mathare by the way. Na vile nilitrain na Mathare, nikatrain na wao, confidence ilikuwa juu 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 mbaya.
Mbaya. Juu Intensity yao ya training pia iko juu.
Intensity yao ya Training iko juu, level ya watu tuna train nao wako juu. Huyo kipa wao, huyo Melanie, Melanie pia ako juu.
Melanie.
Ni rafiki yangu poa, ni rafiki yangu sana. Pia mcheza national team, ako huko juu. Coach anani coach ni coach wa national team. Unajua mimi coach wa national team akiniambia hapo uko right, najua mimi niko right.
Uko right.
Yeah, coach Anti, coach Anti bebe, kama utasikia hiyo show, thank you. Juu kitu coach Anti alikuwa anatetanga nafanyanga mbaya ni time. Sometimes nilikuwa nachelewanga zoezi juu ya jam, but alikuwa ananiambia niko poa.
Unachelewa.
Though height kidogo bland. Hadi ashaniambia hii height yako hakuna position nyingine unaweza kacheza. Juu mimi ukiangalia Melanie yako huko. Angalia mimi niko hapa. Zakayo shuka. Sasa height kidogo Ilikuwa poa.
Imekuwa noma.
Nilitrain na Mathare August, September. Due to some issues
Zenye zinakwanga tu kwa kila timu.
Hiyo siku sikuwa najua nini ilifanyika. Due to some issues hapo ikakuja out of nowhere, tumetoka gym, nikaambiwa nisitrain na Mathare tena. Jana kesho usitrain, kesho usikuje training. Nakumbuka, I won't lie, niliambiwa niko indiscipline. I don't know what I did because mwenye aliniambia hiyo story ni goalkeeper trainer. Though hiyo siku before training nilikuwa nimefeel kuna kitu inaenda kufanyika. Instinct zangu ziliniambia hapo kuna something. Yeah. So akaniambia, Nekesa, aliniambia tu mbele ya watu, "Eh, Nekesa, ulikuwa unafanya nini kwa gym?" Nikamwambia mimi nilikuwa na train. Akaniambia, "Rudisha jezi ya team na usiwahi train tena Mathare. Journey yako na Mathare imeisha hapo." Guys, sikuitake kitu serious ama sikuitake na uzito. Nilisema thanks. Thanks guys for having me. Na nikapeana jezi, nikachukua fare, nikaenda home. Na do you know, Bracho, before hiyo wiki, before hiyo story ya kukatwa Mathare, kuna incident ili happeningi ya simu yangu and things hapo katikati, which ililetanga distance mimi na team because simu yangu ilipasuliwangwa huko, na hiyo time nilikuwa na iPhone. Nilikuwa na iPhone. iPhone yangu ilipasuliwa.
Ana iPhone kamera alafu
Jo, so iPhone yangu ilipasuliwa na nilifeel vibaya because solution ikupatikana. Ilibidi hiyo story niachanishange hivyo. So by hiyo siku, tangu hiyo siku distance yangu na team ilikuwa gap. Ilikuwa kazi yangu na come training, na train, naenda home. Hiyo kiherehere nilikuwa naongea na watu na kufanya ujinga ujinga na watu ilichange.
Kuachana nayo, definitely mtu change.
Yeah. So mtu nilikuwa naongea naye kwa team alikuwa mtu mmoja, goalkeeper trainer pekee. Hii ni kesa hiyo, okay, nikamwambia niko poa. Tu train, tukimaliza hapo
Nazidi.
home. So distance yangu na team ilianzia hapo. So vile nilikatwa Mathare, guys, to say the truth, safari yangu kutoka Maisa mpaka Kibera hiyo siku ilikuwa refu.
Mbaya. Najua.
Ilikuwa refu.
Najua.
Hapo ndo nilikuwa na feel kama dereva asongeshi gari. Na the first person nilicall after kukatwa Mathare, nilicall Wambo, Elizabeth Wambui. Nikampigia, nikamwambia, "Mam, ni aje, nimekatwa." "Umekatwa kwa timu?" "Eh." Kaniambia, "Fanya aje, fika home nakupigia."
Nataka tuendeleze hiyo nini, wacha nikupatie kinyunyo cha maji.
Yes.
Eh, tuendelee. Story very interesting.